Wewe mwenye funguo ya gari. Aha. Barikiwe bwana kwamba unabii umetimia. Barikiwe sana. Kile kwa umepata gari nyingine mheshimiwa. Barikiwe sana. Mimi najua ile ndio.
Watashindana lakini hawatashinda. Ni miezi 4 baba aliniita hapa mbele na dada mmoja anaitwa dada Judy. Akanambia kile kimeo sikihitaji. Nikajiuliza nitafanya nini? Gari naipenda, naenda safari zangu, lakini baba ameongea. Nikapokea lile neno na nikaondoka nalo. Namshukuru Mungu, Jumatatu ya wiki hii baba nimenunua gari aina ya Kluger za milioni 20.
Sasa inatakiwa Judy Mungu akuone kwa bado mimi Mungu huyu tayari. Yo Judy, Yesu njoo binti yangu, Yesu mama hapa. Umenunua Kluger milioni 20.
Nimenunua ile Kluger kimiujiza tu, hata nilikuwa sijui. Sababu ile ndogo niliuza tarehe 14 tunapoanza ibada tu ya maombi. Akasema baba ameniambia kimeo sikitaki. Maombi inaanza tarehe 14. Na mimi nakiuza. Kweli baba ile neema nikakiuza. Na ile hela kwa sababu niliambia sio kwamba utapata hela hii uuze hiyo gari ili upate gari nyingine, hapana. Utapata hela. Kashindwa kuelewa kwamba hii hela naipata pata vipi. Nikafanya mikakati yangu, kila ninachogusa kinaenda. Kila ninachogusa. Nikatoka hapo nikasema nakiuze hichi gari, alafu nikamwambia hii hela sio ile baba aliniambia. Hii hela naenda kununulia mzigo wote wa dukani. Nikanunulia mzigo baba na TRA walikuwa nataka nimalize madeni yao, nikalipa. Hela bado nitapata wapi? Sasa mguu juzi kuna siku Jumamosi mguu unaniuma sana. Nikamkumbuka dokta mmoja anaitwa Dr. Ima. Nikampigia simu, Ima, mguu wangu unaniuma. Kaambia mguu unakuuma vipi? Yaani kitembee hivi unaniuma. Akaniambia tatizo wewe unakaa huku unachuchumaa. Yaani nikipanda kwenye ile gari nilikuwa nachuchumaa. Akanambia badilika. Akanambia na gari nipo huku lakini na gari kuna gari kama mbili, njoo chukua unazohitaji yote pale, alafu panga bei wewe. Kweli baba akanambia vile, ni maneno ya kweli wala sio kwamba nasema uongo. Gari ipo nje. Na mimi najua magari, sio kwamba nabahatisha, najua magari. Yaani najua vizuri. Nikamwambia sawa Ima. Akanambia naona hiyo safu model ile pale. Ilikuwa Jumamosi, akanambia njoo Jumapili ukitoka ibada si unaenda kule kwa chifu. Nikamwambia yeye naye anakufuatilia sana. Akanambia si unaenda kule kwa chifu? Nikamwambia yeye naenda. Sasa ukitoka kwenye ibada tuonane. Nikamwambia umeisha. Niende kwa baba afu nirudi. Alafu nije kupatana bei na wewe. Moyoni nikaongea vile nikasema, Mungu. Nimefika nje pale baba hiyo Jumapili. Nimekaa kidogo tu nashangaa mlango umefungwa. Nikasema Mungu wangu, tena nimekaa nje. Mbona muda huu mlango umefungwa? Nikakaa kwa kule pembeni kwa imani, nikaomba Mungu, nikaja nimekaa pale. Baba tena ukasema kuna nguvu, kuna mtu unakwenda. Nikasema yeye Mungu Baba, niwe mimi. Nikasema niwe mimi, ukatuombea kweli baba. Nashukuru sana. Nashukuru kwanza, nashukuru kwa mafundisho baba unayotufundisha. Mimi na miaka zaidi ya 10 nipo hapa. Sijuti kumjua baba, sijuti. Sijuti. Hata dada yangu yule pale nilimwambia, dada Priska, Kipindi aliondoka nikamwambia dada, rudi nyumbani. Nikamwambia mimi sijuti. Nikamwambia upo, nikamwambia sijuti kumjua baba. Nikamwambia yule ni zaidi ya baba, amenifundisha mengi. Baba, mimi nilikuja hapa sina kitu, nimechoka, lakini sasa hivi naongea na wewe hapa na biashara kubwa sana. Na kila nikisema, kila Jumapili nikiondoka hapa niseme Jumapili ijayo nishuhudie, sitakuwa ninashuhudia mimi mwenyewe. Ndio maana nikasema baba, ngoja ya kwanza. Nitashuhudia kwa kitu kimoja tu, lakini naamini hilo ndilo kubwa zaidi, ndio hili ninaloshuhudia leo. Gari ilikuwa Ima ananiambia taja bei unayotaja, nikamwambia Ima, kwani ni lipi? Akaniambia chukua lolote afu utaniambia, utanipigia simu, mimi ninaenda kuoga, nataka niende hospitali, kuna nini, utanipigia simu wewe unataka kutoa shilingi ngapi? Kweli mimi nikamwambia nimeipenda gari hii hapa, kwa sababu nilijua Jumamosi ndo alikuwa ametembea nayo yeye, nikasema naitaka hii. Basi kuna vitu vangu, ana viatu vyake vya mazoezi akavitoa, akaniambia kadi ya gari hiyo hapo, funguo huo hapo, dokumenti zote hizo hapo, nenda. Ipo hapo nje hapo hapo.
Na bado wewe pale.